Kwa hata anapoondoka, wale wakali ambao walikuwa wamewasajili kwa gharama kubwa bado wanaendelea kuwepo. Kwa hiyo sioni kutetereka kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa kwa kuondoka kwa kocha kwamba inawezekana ikawa shida kidogo. Kwa mfano tukiangalia majirani zao Simba Sports Club, kuondoka kwa Fadlu unaona kwamba kuna madhara makubwa, kwa sababu Fadlu yeye ndiye ambaye alikuwa amehusika kwenye usajili kwa asilimia kama 80, ambao maingizo mapya yote yalikuwa ni machaguo ya Mwalimu Fadlu.
Ndio. Alihusika na usajili.
Lakini ukija kuangalia kwa Young African hatukuona kwamba machaguo haya yalikuwa ni machaguo ya Mwalimu Romain Folz. Kwa katika eneo hilo Yanga wanakwenda kufanikiwa na wanakwenda kufanya kitu kikubwa zaidi.
Okay. Bwana Falia, tafadhali mashukuru ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena nyumbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Niko naye hapa Steven Mapunda, utakwenda kusikia mengi na mazuri kweli kweli, lakini hatimaye kiko wapi? Tulizungumza, tulionekana tuitakii mema klabu ya Yanga, tulizungumza, tuliambiwa tunakurupuka, tulizungumza mambo na maneno yalikuwa mengi kweli kweli, hatimaye leo yamekwenda kutimia kwa 100% yamekwenda kutimia. Karibu na karibu tena sasa, tukujuze kile ambacho tumekuandalia baada ya rasmi klabu ya Yanga kumfuta kazi kocha wake mkuu Romain Folz. Steven Mapunda, uko vizuri bro?
Mimi niko vizuri. Mungu ni mwema.
Uzima upo na haulalamiki?
Hatulalamiki, tunamshukuru aliye juu kabisa kabisa.
Ndio bana. Kabla sijatia maneno mengi, wacha kidogo na mimi niwapitishe kwenye barua rasmi iliyotolewa na klabu ya Yanga juu ya kumfuta kazi kocha wake Romain Folz. Sasa hii ni taarifa kwa umma ilitolewa Oktoba, unipata uzuri, tarehe 18 usiku, baada ya jioni Young Africans kupoteza mchezo usiku, aliamua kuitoa barua.
Ndio. Ndio.
Uvumilivu ulikuwa mgumu kweli kweli kuvumilia siku ipinduke.
Ndio.
Na sasa taarifa inasema Young Africans Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umevunja mkataba wa kocha mkuu wa kikosi cha kwanza kwa maana ya Romain Folz.
Ndio.
Uongozi wa Young Africans Sports Club unamshukuru kocha Romain Folz kwa mchango wake ndani ya klabu yetu na unamtakia kila la heri katika majukumu yake yanayofuata.
Ndio.
Katika kipindi hiki kikosi chetu kilikuwa chini ya kocha msaidizi Patrick Mabedi, huku mchakato wa kutafuta kocha mkuu ukiendelea.
Ndio. Ndio.
Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Sports Club.
Ndio.
Mwisho wa kunukuu.
Se. Do. I say.
Ndiyo mwisho wa kunukuu.
Wakunukuu.
Nafikiri Steven Mapunda, kabla hatujagusa taarifa hii kwa uzuri zaidi, tukiwa hapa kwenye Kisoka Sofa, ni nawakumbusha watazamaji wetu ya kwamba kuna nyakati tuwe tunaheshimiana kwenye taarifa.
Ndio. Ndio. Na taaluma za watu.
Unanipata uzuri Unapoambiwa taarifa iko hivi, hata kama imejitimia kwa muda huo, basi jua mchakato unaendelea.
Ya. Ndio. Unaendelea, of course.
Mara nyingi ama mara kadhaa sisi wanahabari tunakuwa mbele ya muda.
Kabisa, kabisa.
Unaelewa maana ya mbele ya muda?
Kabisa.
Unanipata uzuri Yaani kama Romain Folz, Romain Folz na Young Africans walishindwana kitambo,
Ya, unautangulia mshale wa saa. Ya. Ndio. Kabisa kabisa. Kabisa.
ilieleweka.
Ndio.
Issue ilikuwa anaondokaje?
Kabisa.
Unanipata uzuri Unanipata uzuri Lakini mwalimu aliomba muda, lakini Young Africans viongozi wengine wao washafunga nini?
Ndio, unanitoaje? Ndio. Washafunga ukurasa.
Ndipo na sisi tukaripoti kwamba Romain Folz na Young Africans, Baba Jeni, bye bye.
Bye bye. Kabisa.
Kiongozi huyu ndo alishikilia hatima yake, alisema namuamini, acha tumpe nafasi ya mwisho atu prove wrong.
Mmoja tu.
Mwisho wa siku kiko wapi?
Lile bigi la Newcastle.
Yeah, la Newcastle United, yes.
Linatokeaga pale na tumbo lake kubwa kabisa hii.
Anafanya namna hii, kiko wapi? Alipata uzuri Kwa hii sasa inatupa heshima.
Kabisa kabisa.
Tunafahamu alifutwa kazi muda kweli kweli, lakini alipewa tu muda wa matazamio.
Ndio.
Lakini watu walikuja waliongea visivyofaa kwamba hawezi kufutwa kazi, nini mnatuharibia timu, si moja mbili tatu, lakini tuliwaambia ni jambo la muda.
Kabisa. Kabisa.
Bwana Mapunda, tusipoteze muda wala tusipepese macho, moja kwa moja tutazame sasa. Unafikiri Mwalimu Folz kuondoka, ameondoka kwa nyakati sahihi, kwa sababu Young Africans ameiacha ikiwa kwenye mashindano na kwenye nyakati ngumu, ikiwa imebakiza mchezo mmoja tarehe 25 kupata ushindi wa mabao yasiyopungua mawili ili yatinge hatua inayofuata kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa maana ya hatua ya makundi?
Ndio. Of course yes, mimi naweza nikasema kutokana na ukubwa aliokuwa nao Dar es Salaam Young Africa, kwa maamuzi ambayo ameyafikia ni maamuzi ambayo yako too matured, ni maamuzi yaliyokuwa komavu sana, ni maamuzi ambayo yalikuwa yanatakiwa yafanyike na yamefanyika kwa wakati.
Yes. Okay. Very sure. Ndio kabisa.
Na hii katika maamuzi haya, nikiwa kama mtaalamu wa soka, sioni Yanga wakiteteleka, sioni Yanga wakiwa wamefanya makosa.
Yeah.
Kwa sababu gani? Sababu ya kwanza, Yanga walipokuwa wanakwenda katika kufanya mabadiliko na maboresho ya kikosi, kipindi wanasajili wachezaji, huyu kocha hakuwepo, kama utakumbuka vizuri.
Ndio.
Cisco ulianza kutoa tetesi mbalimbali za kina Celestine Ecua, wakina Lassine Kouma, ukatoa tetesi pia za kina Frank Assinki. Wakati huo wote ukawa unazungumza hayo, ukuwahi kuwaambia watazamaji wako kwamba kuna kocha Romain Folz anakuja na anakuja kwa ajili ya kumleta mchezaji fulani fulani na fulani.
Kabisa. Kabisa.
Hukuwahi kusema hivyo.
Yes.
Tulikuwa tukiwaambia watazamaji wetu kwamba anakuja mchezaji huyu, anasajiliwa mchezaji huyu na anaachwa mchezaji huyu. Kuna kipindi ulitoka hadharani na kutoa listi ya wachezaji watano ambao wanaondoka Young Africa.
Wanaondoka ndani ya klabu ya Yanga. Nilimtaja Aucho, matusi alikuwa mengi, nilimtaja Chama, watu wakatukana.
Matusi yalikuwa mengi sana, Clatous Chama, yes, ukamtaja Kennedy Musonda, umeona.
Unajua watu hawana heshima kabisa.
Lakini haya yote ambayo yanafanyika, Romain Folz hakuwepo katika benchi la ufundi, kwa maana ya kwamba hata kuondoka kwa Aucho, kuondoka kwa Musonda, kuondoka kwa Clatous Chota Chama hayakuwa mapendekezo ya kocha mpya kusema kwamba mimi nataka nikae hapa sasa fulani na fulani aweze kuondoka.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hata maingizo ya wachezaji wapya hayakuwa machaguo ya mwalimu, ni kwamba tu management ya Yanga pamoja na scout yake ikaona kwamba kwa wachezaji ambao tumeweza kuwaleta kwenye kikosi, basi mwalimu awe mwalimu fulani, na yeye pia walikuwa wamemjumuisha kama sehemu ya kampeni yao ya kusuka kikosi chao.
Kuondoka, yes.
Kwa hata anapoondoka, wale wakali ambao walikuwa wamewasajili kwa gharama kubwa bado wanaendelea kuwepo.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo sioni kutetereka kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa kwa kuondoka kwa kocha kwamba inawezekana ikawa shida kidogo. Kwa mfano tukiangalia majirani zao Simba Sports Club, kuondoka kwa Fadlu unaona kwamba kuna madhara makubwa, kwa sababu Fadlu yeye ndiye ambaye alikuwa amehusika kwenye usajili kwa asilimia kama 80, ambao maingizo mapya yote yalikuwa ni machaguo ya Mwalimu Fadlu.
Ndio. Alihusika na usajili.
Lakini ukija kuangalia kwa Young African hatukuona kwamba machaguo haya yalikuwa ni machaguo ya Mwalimu Romain Folz. Kwa katika eneo hilo Yanga wanakwenda kufanikiwa na wanakwenda kufanya kitu kikubwa zaidi.
Okay.
Lakini pia eneo lingine ambalo sioni Yanga ikiwa inatetereka kwa maana moja, kwa sababu 70% ya uti wa mgongo wa Yanga bado wapo wachezaji ambao waliweza kuipa mafanikio Yanga kwa misimu minne mfululizo.
Yeah. Ndio. Ndio.
Ukiangalia wachezaji wengi wapo, ukimtoa Aziz Ki, Aucho, Musonda na Clatous Chota Chama ambao hawa wameondoka kwenye kikosi, lakini the rest bado wapo kwenye kikosi. Kwa hiyo ina maana kwamba ni rahisi tu kuweza kurudi katika uwanja wa mazoezi na kuanza kuambiana. Mimi binafsi hata kama kusingekuwa na uwepo wa Patrick Mabedi, ungeniambia kwamba je, wanaweza wakaenda kwenye mechi, kwenye eneo la mechi wakiwa hata na Walter Harrison, mimi jibu la kabisa ningekwambia yes, wangeweza kwenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule uti wa mgongo wa Yanga bado upo. Kuna captain mkuu Bakari Nondo Mwamnyeto naye yupo, ambaye amecheza kwa mafanikio ndani ya Simba kwa kipindi chote.
Yeah. Yes.
Kuna Dickson Job captain msaidizi naye bado yupo. Kuna DG Diarra, huyu naye pia ni mchezaji kiongozi ambaye nikija kupanga listi ya wachezaji ambao wanaweza kuwa viongozi pale naweza nikapata kwa captain hata namba 4 katika kikosi cha Young African.
Yeah.
Hao wote bado wapo. Kuna wakati bwana Cisco eneo la mazoezi yawezekana kabisa kuna program zingine wakawa wachezaji kwa wachezaji wanapeana taski.
Yeah.
Kwa hapo alipofikia Young African walikuwa na uwezo hata wao wenyewe kujiorganize na kuanza kusema kwamba jamani, hem turudi kwenye makablasha yetu, turudi kwenye madaftari yetu.
Okay.
Bwana, hapa tunaenda kutumia mid block ya Miguel Gamondi, tucheze hivi.
Wanakubaliana, wanarudi kwenye fomu, wanacheza kama walivyokuwa wanacheza. Bwana, hapa sasa tunacheza gusa achia, twende kwao.
Twende kwao la mwalimu Sid Lamovic.
Ya Sidlamovic wanarudi wanacheza. Bwana, sasa hivi hapa sisi tunacheza bwana, tumfunge lakini tumpapase ya Miloud Hamdi.
Ndio. Ya Miloud Hamdi huyo.
Yaani wanakubaliana kwa sababu
Yani unagongwa pila sambusa, pila kasheti, pila biliani, alafu unapigwa na
kabisa. Kabisa kabisa, kwa sababu ukimwangalia Pacome Peodoh Zouzoua aliyetoa pasi ya mwisho mechi ya mwisho dhidi ya Simba Sports Club yupo.
Kabisa.
Ukimwangalia Clement Waridi Mzize aliyefunga goli muhimu mechi ya mwisho yupo.
Yupo pia.
Ukiangalia beki kitasa wa timu ya taifa na Young African, ukimwangalia Baka, ukimwangalia Job, wote bado wakina Mudathiri basi ambao ni wachezaji tegemeo kwenye timu ya taifa na timu ya Yanga bado wapo.
Wapo. Yes, wapo wote hao. Yeah.
Kwa hiyo unaiona kabisa Yanga haina sababu ya kusafa katika haya yote ambayo yanaweza kuendelea.
Yanaweza kuendelea.
Kwa hiyo mimi sioni pengo kwamba kuondoka kwa Romain Folz inawezekana ikawa ni msiba kwa Young African. Sioni hiyo kitu kabisa. Naona kabisa Yanga wakienda kufanya vyema kabisa. Lakini pia eneo lingine ambalo naliona Yanga wanakwenda kufanikiwa zaidi katika maamuzi yao ambayo wameweza kuyafanya.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwa sasa wanao uwezo sasa wa kucheza vile ambavyo wao wameweza kuzoea, kwa sababu huwezi kuingia kucheza tofauti na mapendekezo ya mwalimu husika.
Ya mwalimu.
Kwa hiyo sasa hivi sasa wanakuwa huru kuweza kucheza katika shape yao ambayo wao wameweza kuizoea.
Yes.
Ukimwangalia anaondoka Miguel Gamondi, anakuja Miloud, anakuja Sid. Ukiangalia aina ya uchezaji wao walikuwa hawatofautiani sana, lakini ujio wa Romain Folz toka mechi ya kwanza wanacheza kule Lion na Lion Sports, nilikwambia Cisco kwamba sioni Yanga ikiwa inacheza katika ushirikiano, sioni Yanga ikicheza katika mamlaka.
Yes.
Tukawa tunakaa, tukawa tunazungumza, tukasema kwamba tuanze kuhesabu tu pasi kwanza. Unahesabu pasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, hamna kitu. Ya kwanza, ya pili, ya tatu haifiki kwenye madhara. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Young African walikuwa wamepoteza ile rhythm ambayo walikuwa wameizoea, lakini pia walikuwa wamepoteza mvuto, kwa sababu Yanga walikuwa wakicheza wanashinda, lakini pia wanavutia kuendelea kuwatazama.
Yeah. Okay.
Na mechi zao zimekuwa ni mechi ambazo zikiwa na engagement kubwa sana. Sisi tupo kwenye media muda mrefu na tunafahamu kwamba pale inapokuja kucheza Yanga tunaonaga engagement tunaoipata, lakini pia hata katika matokeo ya Yanga tunaonaga engagement ambayo tunaipata, na hata kupoteza kwao dhidi ya Silver Strikers tumeona engagement ilivyo na tumeona atmosphere ilivyo, habari imekuwa kubwa kweli kweli.
Yes.
Kwa hiyo ina maana kwamba bado ulimwengu wa soka unaamini kwamba kwa Yanga hii sio ya kuweza kupoteza na Silver Strikers, sio Yanga ya kushindwa kufika hatua ya makundi. Kwa hiyo katika maamuzi ambayo wameweza kuyafanya, mimi naweza nikawapa kongole kubwa, lakini pia nataraji kuona mabadiliko makubwa sana ya kiuchezaji ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans.
Sawa, ni Steven Mapunda huyu anaendelea kunguruma nasi juu ya mwalimu Romain Folz kutimuliwa kama sikupewa vilago vyake na kuambiwa aondoke, aondoke, akwende akaendelea na shughuli nyingine. Mpira ama football bwana imemshinda mwalimu Folz ndani ya kikosi cha wananchi rasmi baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Silver Strikers, wakamwambia inatosha baba. Ikumbukwe alianza kucheza vibaya huku timu inapata matokeo, watu wakatabiri timu hii itaendelea kucheza vibaya itapata sare, timu hii itacheza vibaya itapata suruhu, timu hii itacheza vibaya itafungwa, na hapo ndipo anguko la Yanga litatengenezwa. Na ni kweli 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 kabisa ndivyo ambavyo mambo yamekwenda kuwa. Yanga hawajashtuka kipindi chote baada ya kupoteza, wakaona ehe, tulikofika ni kubaya. Steven Mapunda, mi binafsi nikitazama maamuzi haya binafsi, lakini naona kama Young Africans wamechelewa sana.
Ndio. Ndio.
Romain Folz umempigia kelele muda mrefu mno, akwende aondoke aende, unanipata uzuri eh? Kwa sababu alikuwa anaonekana kabisa timu hii ni kubwa kuliko yeye, na ukitazama vizuri watu wanazungumza mambo ambayo ukiangalia unaona kabisa hawa sio watu wa mpira. Watu wanakuambia ukiwaangalia baadhi ya wachezaji Yanga viwango vimeshuka, viwango vimeshuka kwa sababu ya kocha. Unanipata uzuri eh?
Nakupata vizuri.
Leo hii unaweza ukasema Celestine kuwa yachezi vizuri Young Africans, lakini kwenye timu ya taifa ndo anakuwa msaada mkubwa.
Kina Lassine Kouma.
Unanipata vizuri eh? Leo hii unaweza ukasema mchezaji labda kama nani, tumtolee mfano mwingine, mchezaji yoyote yule Pacome Peodoh Zouzoua, ukasema mbona kama vile aina yake hivi imedrop, lakini ukitazama namna ambavyo alicheza kwenye timu yake ya taifa kiwango Bora mno.
Pacome Peodoh Zouzoua tu ukimwangalia amedrop kwenye uchezaji. Yeah.
Kwa hiyo unapata maelekezo ya kocha wakati mwingine yanaikosti timu, mtazamo wangu.
Kabisa. Kabisa. Ndio.
Lakini pia wakati mwingine unapata kuona kwamba mwalimu ndo anatengeneza ile fitness ya wachezaji iwe vipi. Unanipata uzuri eh?
Ndio.
Sasa kama mwalimu yeye anasema okay, hapa inatosha fitness ya wachezaji, tunaweza tukaenda hivi, huwezi kuona kitu kizuri. Sijajua kwa upande wako.
Of course, Yanga unachokisema chote kina ukweli, lakini pia ukiangalia kwa Romain Folz, yeye binafsi alishindwa kutengeneza kujiamini kwa timu.
Yes.
Na kwa maana gani? Kwamba alikuwa akiweka wachezaji ambao walikuwa hawawezi kuwa na msaada wa timu sasa katika eneo la katikati ya kiwanja, kwa sababu alikuwa hawezi kuichezesha timu icheze vile katika mfumo wake, akawa anajaribu kucheza kwa kuto kuruhusu yeye kuweza kufungwa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo Yanga ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa inasubiria maajabu ya Mwenyezi Mungu yatokee iweze kupata matokeo, alafu iweze kuweka ugumu wa kuweza kuruhusu mabao.
Yes. Mabao, okay.
Tumeona hapa sasa hivi Azizi Andambwile amekuwa ni kinara na anaimbwa sana. Kwa sababu gani anaimbwa sana? Kwa sababu yeye anacheza defensive midfield ambayo inaweza kumsaidia wakati anashambulia kuongeza idadi kubwa ya wazuiaji.
Jamaa wazuiaji, okay, yes.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, anakuwa solid zaidi katika eneo la nyuma, kwa sababu ukuta wa Baka pamoja na Jobu unaona kabisa ni ukuta ambao umekaa uko solid sana. Kwa hiyo ukimwongezea mtu mwingine ambaye anaweza akasaidia kwenye kuzuia, inakuwa ni ngumu sana kwenye kuruhusu mabao katika eneo hilo. Kwa hiyo ilikuwa inafanya Yanga sasa isianze kucheza katika ile formation yake. Wamemsajili mtu kama Musa Balakonte. Musa Balakonte ni aina ya mchezaji ambaye anaweza akalink kati ya defense ya chini na forward ya mbele, anaweza akailink timu. Walikuwa wanamtegemea Aucho aweze kufanya jambo hilo.
Ndio.
Aucho hayupo, ina maana kwamba mbadala sahihi alikuwa ni nani? Ni Musa Balakonte.
Ni Musa Balakonte.
Lakini sasa hofu ya mwalimu, kwa sababu yeye tayari hajatengeneza ile transition ya timu, acceleration ya timu, anaona kwamba wakati nacheza hii maana nitakuwa napishana na mpinzani, alafu bado mimi bado pateni zangu sijaziwezea vizuri, itakuwaje?
Yeah.
Na ndio maana akawa na opt kuweza kucheza na Azizi Andambwile, ambaye ukiangalia hiyo Yanga inakuwa inacheleweshwa. Ukiangalia Azizi Andambwile back pass zimekuwa nyingi sana kuliko forward pass, na ambazo hizo ukiangalia zinakuwa na madhara zaidi.
Okay.
Na ukimwangalia Baka pamoja na Jobu wanapasiana pasi nyingi zaidi eneo la nyuma kuliko kupasiana na kiungo ambaye itakiwa aanze kutengeneza linkage ya kutoka pale eneo la kuzuia kwenda katika eneo la kushambulia.
Yeah. La kushambulia.
Rejea kwa Khalid Aucho, aliko mipira mingi ambayo inatoka kwa Diarra lazima ianze na Aucho. Aucho atajua yeye aweze kupanua mapana ya kiwanja, yeye anakaa kama center back. Wakati huo ukimwangalia Dickson Job anakwenda kulia, ukimwangalia Baka anakwenda kushoto, anakuwa namba 3.
Baka anakwenda kushoto, alafu Shadrack Boka yeye anapanda juu,
Ukimwangalia Shedrack Kiboka anapanda juu 11, ukimwangalia Israel Mwenda anapanda na kuwa namba 7.
kabisa.
Umeelewa vizuri? Atapopiga either kulia au kushoto, wale shape yao inapokuja kubadilika, either apige tena kati kwa Khalid Aucho, Khalid Aucho ampe Mudathiri Abasi, wakati Mudathiri anajaribu kudrive aone anampa Maxi Nzengeli ambaye tayari ameshafinya ndani, au aendelee kupiga pembeni ambayo inakwenda kwa nani?
Yeah.
Kwa Mwenda.
Kwa Mwenda.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Timu ilikuwa inatengeneza rhythm na transition ya maana kweli kweli, lakini kwa sasa hivi ukiangalia shape haipo hivyo. Anapokuwa Diarra anapokuwa na mpira, wale mabeki wakati wanakuwa tayari wapo katika maeneo yao yale yale. Wakati huo Shedrack Boka anakuwa amepanda, wakati Israel Mwenda amefanyaje?
Okay.
Amebaki katika eneo lake akiwa anazuia.
Amebaki kwenye eneo lake. Yes.
Kwa hiyo ina maana kwamba eneo la nyuma kunakuwa na watu wangapi? Watu watatu. Kunakuwa na Azizi Andambwile, mabeki wawili wakati, umeelewa vizuri? Ukimjumlisha na Mwenda wanakuwa wanne.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo shape ya kutengeneza transition tayari nyinyi nyuma mmebaki wangapi? Wanne.
Wanne.
Wakati mfumo wa Yanga wanapotaka kutengeneza transition ya kwenda kushambulia, mara nyingi wakibaki nyuma wanabaki watu wangapi? Watu wawili, Diarra pamoja na Aucho.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Wakati huo Baka pamoja na Jobu walikuwa wanasogea eneo la karibu na mstari wa katikati.
Kabisa.
Na ukiangalia Yanga ilikuwa inafanikiwa zaidi kwa sababu walikuwa wanajiamini kwamba wanaye mtu kama Shedrack Boka ana mikimbio ya kwenda mbele kwa haraka na kurudi, Mwenda anamkimbia kwenda mbele na kurudi kukava katika maeneo hatarishi.
Yeah.
Lakini kwa sasa unaona Yanga transition zao huwezi kuzielewa, formation zake huwezi kuzielewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli Yanga wamefanya maamuzi kwa usahihi na kwa haraka zaidi, kwa sababu kimpira wangefanya maamuzi pasipo kufanya tofauti walivyofanya hivi karibuni, kimpira ingekuwa ina sehemu nyingi sana za Folz kuweza kujitetea.
Yeah. Yeah.
Lakini katika hili wamefanya maamuzi sahihi kwa sababu Yanga walitoa kabisa matamanio yao ya msimu huu kwamba sisi tunatamani kucheza hatua ya makundi.
Okay. Hatua ya makundi.
Kwa hiyo ina maana hata kocha naye pia kwenye taski yake ambayo amepewa katika mkataba wake aliambiwa kabisa, bwana, sisi Yanga ni klabu kubwa, tunahitaji kuja kucheza hatua ya makundi.
Ya makundi.
Hii ndio taski yako kubwa, ukifeli hapo wewe ni baba Jeni, bye bye.
Bye bye.
Sasa akashatanguliza mguu mmoja out. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Wanasema kwamba wasiwasi ndio nini?
Ndio akieli.
Kwa hiyo sasa kusema uweze kumwachia kwamba atakuja atafanya mageuzi Benjamin Mkapa, hiyo ni kitu ambacho utakuwa umeshachelewa zaidi. Wanasema ni kinga ni bora kuliko.
Ni kweli. Kuliko tiba.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wameweza kukifanya. Kwa hiyo mimi naona wamefanya kwa usahihi na tunaweza tukawapongeza zaidi.
By the way, hivyo ndivyo ambavyo Young Africans wamefanya kilichokuwa kizuri kwa maslahi mapana ya timu yao. Lakini wananchi, vipi, mmefurahi ama mmechukia baada ya mwalimu Romain Folz kuondolewa? Unaweza pia kudrop comment yako hapo chini. Lakini wacha pia nikwambie, kocha kutokea Ureno yupo kwenye rada za Young Africans, wanafanya mazungumzo baada ya yule kocha Madagascar mambo kidogo kuwa magumu magumu, lakini bado na yeye kuna baadhi ya viongozi wanamtaka, lakini soon tutakwambia kocha wa Yanga ni nani. Jina langu naitwa Cisco Steven Mapunda, amezungumza mengi na mazuri, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera kwa Babuchi, kwa heri.